Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na MBWELA kutokea kwenye Clam Gang ama tunaweza tukasema Vevo Gang. Bwana, niko naye hapa baada ya kuiona Snake Boy, moja kati ya filamu bora na pendwa kabisa ambayo imetikisa kabisa kule mjini YouTube kuisha ama kutamatika kwa namna moja au nyingine. Niko na MBWELA, natamani nifahamu kipi ambacho amejifunza kupitia filamu ya Snake Boy, lakini pia kwenye vile vitu ambavyo vimetokea mule ndani, pengine kwa namna moja au nyingine vishawahi kuhappen kwenye maisha yake. Na kama tunakumbuka vizuri, kabla hatujapata nafasi ya kuanza kumtazama MBWELA kwenye hizi filamu kadhaa za Clam Vevo, tumepata nafasi ya kumuona kwenye baadhi ya filamu za watu. Kwa tunataka tufahamu baada ya kutoka kule maisha yake yamekaaje mpaka hivi sasa hapa tunapomuona. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, kaa nami mwanzo mpaka mwisho. MBWELA, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko poa?
Niko poa mara nyingine tena hii.
Tumekutana kwa mara ya pili tunafanya interview kama nakumbuka vizuri.
Ya tatu.
Ya tatu eh?
Kwenye birthday ya Mideko,
Nimeanza kuzeeka. Kwenye birthday ya Mideko tulifanya na siku ile nyumbani pale, tulikuja nyumbani kwako, alafu na hii ya tatu.
ya tatu.
Nimeanza kuzeeka ndugu zangu. Ndugu zangu 2000 nimeanza kuzeeka tayari. Hapa ndo nimeamini hata kama tunaitwa watoto 2000 lakini kuzeeka kupo. Tumeanza kuzeeka tayari. Maisha yanaendaje?
Bwana, maisha tunamshukuru Mungu yanaenda poa. Kama Mungu anavyoyapanga basi na sisi ndivyo ambavyo tunayoenda nayo.
Okay. Harakati zinasemaje?
Harakati ndo hivyo, ni kupambana tu, kucha kutwa, si tunapambana tu.
Okay. Ni kitu gani ambacho kinatokea kwenye maisha yako kinakuwa kama funzo? Yaani kitu cha aina gani? Kikitokea pap unasema hili ni funzo.
Nikifanya kitu alafu mtu akinisema vibaya, nikifanya kitu mtu akinisema vizuri, kwangu yote ni mafunzo.
Okay.
Na kila nikikutana na matatizo zaidi, pia kwangu inakuwa kama mafunzo.
Okay. Kutokea kitu gani kikatokea ulikifanya vibaya lakini mtu akaja akakusema akakuataka? Ili mbona kaa ni funzo kwenye maisha yangu?
Vipo vingi, kuvichanganua inakuwa ni ngumu sana.
Kimoja
Lakini
kina role bado.
kuna mtu niliwahi kumsupport, sawa, nilimsaidia, lakini baada ya kumsaidia ule msaada wangu ukaja ukageuka, ukawa kama ni fimbo ya kunichapia. Yaani akawa ananisema vibaya kwa watu. Kwa hiyo nimejifunza.
Umejifunza kwamba usisaidie watu ama imekaaje?
Yaani mimi kuacha kumsaidia mtu siachi, kwa sababu mimi mwenyewe pia nasaidiwa na watu tofauti tofauti. Sawa, kwa hiyo siachi kumsaidia mtu kwa sababu mtu fulani nilimsaidia akanifanyia hivi na vile, ila nimejifunza tu kwamba niangalie mtu wa kumsaidia pia. Yaani nimsaidie kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kuna msaada mwingine wa kumpa, mwingine sio wa kumpa.
Okay. Sawa. Mimi sitaki kulizungumzia hilo sana tukalijua kiundani, maana nikianza kudadavua hapa kuna ile kauli watu wanapenda kuitumia sana sasa hivi, utasikia we ni mbea. Mbona umefurahi? Hauna wewe unaniweka kwenye hiyo list ya wambea.
Hivi unafikiri duniani kuna mtu ambaye sio mbea?
Okay.
Hakuna mtu ambaye sio mbea.
Kila mtu ni mbea.
Yeah.
Ila tunachotofautiana ni umbea tunaofanya.
Tunatofautiana, yani tunatofautiana maeneo ya hivyo vitu jinsi tunavyovifikisha. Na mara nyingi mtu mbea sio kama labda mbea, ujue sio mtu mbaya.
Okay.
Ya, mbea sio mtu mbaya kwa sababu mbea ni mtu ambaye anafikisha taarifa kwa mtu fulani, ziwe nzuri au ziwe mbaya. Sawa, eh? Anafikisha hizo taarifa, inawezekana zikawa za ukweli.
Okay.
Lakini pia inawezekana zikawa hazina uhakika. Yaani za ukweli lakini nyingine hazina uhakika.
Sawa sawa.
Lakini hatoki kwenye uongo. Yaani haingii kwenye uongo.
Haingii kwenye uongo.
Yaani mbea lazima apate kitu ajithibitishie kwamba hichi ni kitu sahihi kupeleka sehemu fulani.
Okay.
Na anapeleka ujumbe huo akiwa yeye hajatumwa. Ndio huyo tunaweza kusema mbea. Ni mtu ambaye anapeleka taarifa pasipo kutumwa.
Lakini hakuna mtu ambaye sio mbea.
Hakuna
Kila mtu ni mbea, sema tunatofautiana nafasi.
nafasi na sehemu.
Kwa hiyo nimekuwa nimeponyeka kwa namna moja au nyingine. Bwana, mimi ni mbea lakini kutokana na kazi yangu. MBWELA ameshaniambia kwamba nafasi yangu ndio inanifanya mimi niwe mbea hapa. Ila nikija kwenye maisha halisi mimi sio mbea, sababu sijawahi kusutwa hata siku moja.
Mimi nakujua wewe ni wife material.
Nashangaa hapo sijaolewa. Taolewa tu siku moja. Bana, tuachane na hizo mada. Tuzungumzie maisha ya MBWELA kule alipotoka mpaka hivi sasa alipo. Kidogo tu.
Mimi nafikiria maisha yangu nimeshaweka sana wazi, lakini hatua inaonekana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi huwa namshukuru Mwenyezi Mungu kila hatua ambayo mimi navuka. Niseme sasa hivi alhamdulillah, yani nina hatua kidogo tofauti na hapo nilipotoka. Japokuwa bado sijafika katika malengo na kile ambacho ninachokitaka, lakini kwa nikiangalia nyuma historia yangu na hapa nilipo, I say namshukuru sana Mungu. Nilipambana sana vingi.
Vita vingi sana. Mishale mingi sana.
Ai.
Wanasemaga mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe.
Kweli iko hivyo.
Kwa maana ushapigwa sana mawe.
Mawe nishapigwa sana, lakini yananiumiza tu na nafuta nabaki na majeraha, lakini maisha yanaenda.
Kwenye hayo mawe ambayo uliwahi kupigwa kwenye maisha yako kipindi ambacho unajitafuta ama tayari ushajipata. Na tuseme kipindi ambacho unajitafuta sasa hivi ndio umejipata bwana MBWELA mpaka anamiliki gari. Kipindi ambacho unajitafuta, kipindi kile sasa, yale mawe ambayo uliwahi kupigwa, kuna jiwe lishawahi kukupiga ukashindwa kunyanyuka kwa muda fulani hivi ukafikiria yale maumivu?
Ya, kuna kipindi nilifanya kazi kama 10 hivi. Kuna mtu alinikabidhi kiasi cha pesa tukafanya kazi, lakini baada ya kufanya kazi zile kazi ziliharibika, na ziliharibika katika mifumo tofauti tofauti, kompyuta iliharibika, sijui external, yani zile kazi tukawa tumezikosa. Zimeharibika, yani zimefutika, yani kompyuta iliungua, kwa hiyo kila kitu hatujapata chochote kile.
Ziliingia maji ama ilikuwa?
Sawa? Hiyo, kwa hiyo yule mtu ambaye alijaribu kunipa kiasi cha kuwekeza akapoteza kabisa uaminifu kwangu. Na kipindi hicho alichonipa nilikuwa niko katika kipindi kigumu, akanipa ili niweze kufanya niendeleze maisha. Lakini ndo kipindi kile ambacho kazi zilikuwa zimekaa ndani, sisi tulikuwa tunategemea sana media. Tunategemea media hizi ambazo zinachukua kazi, lakini baadaye zile media zikakata kuchukua kazi. Kwa hiyo kazi zikawa zimekaa ndani, tunasubiria. Umeona? Tunasubiria subiria, lakini sasa kilichokuja kutokea, kusubiria kwa muda mrefu, kazi zikapotea. Kwa hiyo kupotea ile gharama, nikasema da, kama ningeuza nyanya nahisi ningepata faida. Lakini pia ningetengeneza ujamaa mzuri na mtu ambaye aliniamini na kunipa pesa. Lakini kitu chengine ambacho kilini affect, kwa sababu alinitoa katika kipindi kigumu akaniingiza katika hicho kipindi ili tuweze kwenda kipindi kizuri, tukafeli, ikawa hakuna mtu ambaye hakunisaidia. Ikafika kipindi, unajua Rei, unajua kuna mtu ndugu kabisa unamwambia wewe bwana nisaidie hata shilingi 5,000. Nisaidie 5,000, mtu anakwambia fanya kazi. Yaani fanya kazi, achana na masuala ya sanaa, fanya kazi. Yaani kazi hii ya sanaa ambayo mimi nahangaika huku na kule, silali nini, najitafuta, inaonekana sio kazi. Inaonekana mimi mvivu, sifanyi kazi, inaonekana mimi kwa sababu tu mtu ana kipato, umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku unajua unashinda na njaa, unalala na njaa, unaamka na njaa, unakosa msaada kwa sababu unafanya kazi ambayo kwao haina faida. Lakini mimi ninachokifanya najua kitu gani ambacho kitatokea baadaye. Kwa hiyo tulishakutana na mazingira magumu sana ya kimaisha. Kimsingi Kiasi ya kwamba mpaka mtu unajaribu kutaka kukata tamaa, lakini unasema kwa sababu nimetoka huko labda na miaka 10 au na miaka 5 huko nilikotoka na sijapata chochote kile, zaidi ya zaidi kupoteza poteza pesa, ngoja tu nizidi kukomaa, huenda pesa yangu ikarudi. Kwa hiyo tulikutana na changamoto kama hizo.
Okay. Sawa. Mimi pia natamani kufahamu vitu hivi hapa. Tukitazama kwenye industry, tukitazama Snake Boy inaenda vizuri na imeisha sehemu nzuri sana. Natamani tuidadavue kidogo Snake Boy. Ndani mule, wewe umejifunza kitu gani kwanza?
Unajua ile movie ni kama ya kiasili fulani, lakini maisha ile movie ni maisha yetu ambayo tunaishi. Sawa? Unaweza ukachukua hata nchi. Sawa? Nchi jinsi inavyoendeshwa. Inawezekana ukamkuta rais ana watu anawasaliti, sawa? Yeye anataka kufanya kitu kizuri, lakini wasaliti wanakuja wanamwangusha. Kuna watu ambao wanahitaji madaraka pale alipo, sawa? Lakini pia kuna mtu ambaye anawezekana akamhukumu mtu si kosa lake na akahukumiwa mtu kwenye kosa lake, sawa? Nimejifunza jinsi gani nchi inavyoendeshwa, inavyotembea, kwa sababu sio nchi yetu tu, yani sizungumzii nchi yetu, yani nje hivi vitu ni vipo katika maisha, yani ni jinsi gani ya kuishi na watu, kila mtu ishi naye kwa akili.
Ndani tu, hadi nje. Okay.
Leo unajua kuna mtu unaweza ukaishi naye kwa upendo, ukawa unajitoa kwake, lakini mwisho wa siku akakuona, akakusaliti, akakuona wewe si chochote si lolote. Huenda akawa anaitaka ile nafasi uliokuwa nayo wewe. Kwa hiyo nimejifunza hivyo yani.
Ilishawahi kukutokea ukasalitiwa kwenye baadhi ya vitu? Kuna watu ambao umepanga nao kitu, umezungumza nao, kuna maisha mmeyapanga, alafu huyo mtu akaja akakusaliti, akafanya, yani akakugeuza, yani kwenye kile ambacho mlikipanga mkifanya kwa pamoja, yeye akakifanya kivyake, kama vile ambavyo imetokea kwenye Snake Boy.
Vipo vingi tu vimeshatokea. Yani vipo, maisha hayo mimi nishaishi sana. Nishaishi na wasaliti wengi. Na ndio maana unakuta baadhi ya watu ambao nimetoka nao huko nyuma wamenisaliti. Nimeachana nao sasa hivi. Wananipigia simu, vipi nakuona unaenda? Njoo ni support. Nikusupport wakati mtu kuna mtu niko nyumbani sina mchongo wowote. Sawa? Kapata mchongo wa kazi kwenda kufanya sinema.
Kwenye kile ambacho mnalala kwenye godoro chini, yani
Yani kuna acha kipindi hicho, kuna kipindi fulani hivi sina mchongo, niko ndani.
uko tu na maisha ya kawaida,
Ndo kipindi hicho ambacho tayari ndo nishapoteza nini, lakini bado nakomaa.
kila kitu kimepotea. Okay.
Nikamwambia basi fresh, nipe huo mchongo mwanangu, 1 2 3, kuna kapewa mtu kama milioni 5 hivi. And then nikafanye kazi, akaniambia tafuta location, nikapoa tunaenda kushuti Kilwa, nika organize Kilwa kila kitu fresh nini nini. Nikajua hapa sasa tukipiga mchongo mimi na hata milioni 1.5, milioni 1 itakuwa kidogo imenisogeza, imenivuta katika maisha, katika ya fresh fresh.
Maisha fulani hivi.
Kumbe mchizi anapanga na watu wengine. Yani anapanga na mtu mwingine. Mtu mwingine anamwambia bwana achana naye MBWELA wa nini huyo? Huyu jamaa, huyu achana naye. Hiyo tunaenda kupiga mimi na wewe tu. Kwa hiyo mchizi nampigia simu, oya vipi mwanangu? Fresh nitakwambia. Wapo kwenye gari wanaelekea kwenda kufanya huo mchongo.
Kufanya mchongo.
Oya vipi mwanangu? Fresh. Naambiwa toka jana mbona watu wako location wanafanya kazi. Napiga simu sasa, anaona sasa nawasumbua. Mtu anakata simu. Anakata simu, mwisho wa siku apokei simu, mwisho wa siku ana block. Wengi wapo, yani wengi sana tunapeana michongo alafu baadaye wana. Kwa hiyo nikajiona kama vile ni mtu ambaye sina bahati. Na lakini pia watu wengi ambao walinisaliti, unajua, kwa sababu mimi napenda sana kujishusha. Lakini mimi naamini pia kwenye uwezo wangu. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kipaji changu, lakini pamoja na kipaji changu huwaga napenda sana kujifunza, naamini watu, bwana huyu anaweza kanisaidia kutoka hapa kwenda pale. End of the day ilikuja kuna watu wakawa wananiogopa Kufanya kazi na mimi, kwa sababu unaenda kufanya kazi na yeye, yeye uwezo wake mdogo, mi uwezo wangu mkubwa
Na una experience kubwa
na experience kubwa. Kwa hiyo anaona huyu nikimpa hii nafasi ataenda, mimi nitabaki.
chini
Kwa hiyo hivyo vitu vimeshatokeaga vingi sana, na hayo mambo yapo mengi sana ya usaliti.
na ya usaliti.
Kuna kipindi kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi za rangi. Kuna mchizi tushapanga pia kazi fresh fresh, njoo tufanye kazi kweli. Nikapata nafasi tukaenda tukafanya kazi. Ile kazi kaelewana na mwenye nyumba, yani tuipige nusu nusu. Basi tulivyoenda kuifanya ile kazi, yeye alianza kama jana yake kwenda kuanza kufanya kazi, mimi nikaenda kama leo, tukaenda tukafanya kazi. Mwenye nyumba kuja kuona ile sehemu ambayo mimi naifanya kazi akapenda. Akasema, afu huyu mbona uko fast, toka jana ungekuja naye huyu, sasa mshamaliza hapa. Kwa hiyo ile kitu jamaa ikawa hajaridhika.
Hajaipenda
Kwa hiyo siku ya pili akanambia, kesho tusije bwana. Poa.
kwa mwenzio kaenda.
Mwenzangu kaenda akafanya kazi siku ya kwanza, siku hiyo. Siku ya pili yake pia mimi nimekaa, yule bwana akaja, alienda na mtu mwingine. Yule bosi akaja akazungumza na huyo mshikaji mwingine. Mbona sasa umekuja wewe mwingine, yule nani yuko wapi yule?
Wapi?
Yupi? Akamwelekeza. Akamwambia, yule hajaja. Kwa nini? Hata sijui. Yule jamaa alitoka akaenda kutafuta chakula, unajua. Kwa wakati anaongea naye hajasikia zile story. Akamwambia, basi naomba namba zake. Jamaa anipigia simu. Vipi wewe fundi, mbona hujaja wewe? Toka juzi wewe hujaja vipi? Nikamwambia, si jamaa anambia hatuji.
Oh.
Amje.
Mwenzio yupo hapa.
Mbona mwenzako anakuja toka juzi? Nikampigia mshikaji simu. Oya, mwanangu, kumbe unaenda kufanya kazi afu hujaniambia shida ni nini? Hamna. Unajua kazi yenyewe tena nimeona kama kiraka tu tena hii, naona kama nitakuhangaisha sijui nini. Nikamwambia baridi haina noma. Nikachana. Kwa hizo situation nakutana nazo sana. Yaani nishakutana na hizo situation mara nyingi na sehemu tofauti tofauti.
Na umejifunza.
Nimejifunza pia.
Wanasema kwenye maisha kuna kitu ambacho kikikutokea unajifunza vitu. Kwenye hizo situation ambazo umekutana nazo, tukichanganya na hii ambayo umeipata ama ume-experience kwenye Snake Boy, nini ambacho umejifunza kwa sasa hivi? Kutokuamini watu ama?
Nikisema unajua siwezi kuwajumuisha watu wote duniani. Kwa hiyo nikisema kwamba nisimuamini kila mmoja, huenda yule ambaye simuamini ndio ambaye ana uaminifu kwangu. Kitu nilichojifunza mimi kwanza, unatakiwa umshukuru Mungu. Sawa, kwa sababu kila ambacho kinachotokea Mungu ndo amekipanga. Na mwingine anaweza akawa anakusaliti huku, kumbe anakufungulia milango mingine. Kwa hiyo ndo maana mimi wale ambao walinisaliti siwachukii, ila sitaki kufanya nao tena kazi. Sawa? Lakini pia nawashukuru kwa sababu walisababisha nikawa nimepata akili nyingine ya kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu nafikiria kama ningepita njia yao mpaka leo ningekuwa nimefeli, kwa sababu wao hapo wamefeli. Yaani wao mimi walinisaliti lakini wao wamefeli, mimi bado naenda.
Ona unapoelekea.
Sijui umeelewa.
Wapo.
Kwa hiyo kumbe natakiwa niwashukuru sana kwamba wao wameniacha, mimi nimeenda. Sawa? Wamenizibia njia hii, wameniambia kabisa hii njia hii sio nzuri, wewe huwezi kufika.
Acha tuende sisi wenyewe.
Acha twende sisi tujaribu. Kwa hiyo mimi napita njia nyingine. Kwa hiyo hicho nimejifunza kwamba sisi binadamu hatutakiwi kuchukia matukio ambayo yanatokea, liwe zuri liwe baya.
Okay.
Yaani tunatakiwa tujifunze.
Mimi nikutoe huko, nataka tuizungumzie Snake Boy, maana tumeizungumzia kwa uchache alafu tukaingia kwenye vitu vingine. Hii kuigiza kama nyoka imekutengenezea picha gani mtaani?
Unajua kila mmoja ana muono wake. Kwa Kuna baadhi ya watu wananiambia nimechange, watu ambao tayari wapo katika sanaa, ambao wanajua sanaa nini nini. Ananiambia kaka, umefanya sana.
Kutoka kwenye sanaa yako kurudi.
Yaani umechange, umecheza vizuri hivyo nini. Na watu wasiojua sanaa ni mashabiki. Kuna baadhi ya watu hujua naamini ni nyoka kweli.
Unajua
Kuna watu wanaona wanaamini, wengine hawaamini. Kwa hiyo wananiona mimi ni mtu wa ajabu. Unavyopita sehemu unaonekana mtu wa ajabu.
ajabu kapita.
Yeah, ila kuna vitu vitatu ambavyo nimevipata pia katika Snake Boy. Unajua nimecheza kama katili, nimecheza kama mpenda wanawake, nimecheza pia katili. Sawa. Nimecheza pia nimpenda mtu madaraka, katili, wanawake hivyo.
Mpenda madaraka fulani hivi.
Lakini ukiangalia kiundani, mwanzo watu walikopo wanaweza wakanitafsiri kama ni mtu mbaya katika ile sinema. Lakini kwa watu ambao wana akili wanaona kabisa huyu sio mtu mbaya, kwa sababu kuna mtu ambaye kafanya ubaya sana, mtu kama Tano. Tano ndo mbaya. Unajua hakuna mtu mbaya katika maisha kama fitina. Yaani mtu ambaye anakutafuna chini chini, pasipo wewe kujua.
Ni kweli. Chini chini.
Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu mbaya sana, kwa sababu mimi nilikuwa nipo katika kutaka kumiliki himaya, lakini nawapa kila mmoja himaya yake ili tuweze kuishi vizuri.
Na so akae tu chini yako muda wote.
Sawa. Lakini yeye kumbe alikuwa anataka kuwa yeye ana madaraka, yani abaki kuwa yeye.
Yeye kama yeye.
Sijui mnaelewa. Kwa hiyo tukawa tunatofautiana. Kwa hiyo kwa mwenye akili anajua, anaweza akiniona na nitafsiri mimi ni mtu ambaye
Una roho mbaya, mtu wa ajabu, mtu wa hovyo kabisa.
lakini kwa mwenye mwingine anaona huyu jamaa hivyo. Lakini kuna wengine ni watu tu ambao wanapenda tu kuangalia sinema, hawawezi kutafsiri, hawana tafsida za tafsiri za sinema kwamba wachanganue sijui ni nini. Wao wanapenda tu burudani, yani kuona ile wakikuona ile wao
Tuna sisi sasa. Sisi tunaangalia tu ili mradi mtu kafanya kitu fulani tumemaliza.
wanafurahi kwa sababu sinema inafunza, inaonya, inakosoa na inaelimisha, tuseme ndio hiyo kufunza. Sawa, kuelimisha, kukosoa na kuburudisha.
Na kuburudisha.
Hiyo pale katika ile sinema tumeburudisha, tumefunza na pia tumeonya.
Sasa.
Kwa hiyo kwa kila mtu ambaye yeye aliangalia kwa mtazamo wake, basi ndivyo vile ambavyo yeye alivyoipokea, na ndo tunavyopokelewa pia mitaani. Mtu mwingine anakuona, unajua kuna baadhi ya watu wanaona mimi mzee kweli.
Ni kweli.
Unajua kuna baadhi ya watu wananipigia simu sometime, shikamoo, shikamoo kaka, kazi yako nzuri.
Da, unakumbuka
Na mimi huaga sinaga yana. Mimi namba yangu nimeweka tu katika mitandao yangu ya kijamii. Mtu sometime anachukua ananipigia, napokea, naongea naye tu vizuri nini, tunashare mawazo, umependa nini kitu fulani, je, unataka nini, nikuletee nini hivi, nikiwa vipi unapenda. Mimi nakuwa najaribu pia kujifunza kwa upande huo.
Haikushushi hiyo maana kuwa unazungumza na mashabiki sana?
Hainishushi. Kwa upande wangu mimi nasema haiwezi kunishusha kwa sababu naongea naye kwenye simu, hatuonani uso kwa uso.
Okay.
Yaani naongea nao sana kwenye simu na kwenye message.
Okay.
Lakini unajua baba bora ni yule mtu ambaye anakaa na watoto wake, anawauliza leo mnataka kula nini? Baba, sio leo tunataka kula chips kuku. Chips kuku, unaandalia chips kuku anakula. Wale watoto wanaishi kiakili, wanaishi kiupendo kwako, wanakupenda, wanaamini, wana ile kiu yao unaipata. Lakini pia humu mitaani au kwa mashabiki wengine wamekutana na vitu vingi sana katika maisha yao. Unaweza ukaigiza kitu kikawa kimemgusa. Da bwana, hichi kitu kimenigusa sana.
Sio kutana nacho.
Lakini umeigiza vitu vingi nimeangalia, lakini sijawahi kumuona mtu anaigiza kitu fulani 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 fulani. Hichi unaweza kukitengenezea kitu, unakuwa unapata idea.
Idea. Okay.
Kwa hiyo na wao pia wanatoa support, na unapokuwa nao karibu wanatengeneza pia mapenzi ya kuwa wanapenda kuangalia pia sinema zako. Mimi sidhani kama inanishusha.
Okay.
Wapo ambao inawezekana wao wakawa wanafikiria kwamba inashusha nini, lakini mimi binafsi yani sidhani kama inanishusha kwa sababu mimi binadamu na naongea na binadamu wenzangu.
Okay.
Kazi na maisha ya kawaida ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Yeah.
Sasa hapo nimejifunza kitu. Mimi huwaga na shindwaga sana kupokea simu to my side. Sio kwa ubaya, ila sipokei simu. Sema ukinitumia message WhatsApp naisoma alafu nakujibu. Nikogo hivyo. Ila kupokea simu ni kipengele. Alafu ni muoga sana.
Alafu sasa umesikia hii jambo la kupokea simu, mimi nishapata dili kama 3 hivi kwa kupokea simu.
Kupokea simu. Okay.
Yaani namba mpya, mtu akanitafuta Facebook, bro, samahani, naomba nije namba yako na maongezi nawe, poa, unampa. Bwana mimi na mchongo 1 2 3, unaenda unafanya. Sawa? Ehe, unaenda anakupa huo mchongo, unaenda unafanya. Ni faida pia kupokea simu.
Okay.
Kwa sababu unapokea, sidhani kama unaweza kufa. Au sidhani kama labda inawezekana ikaa imekutengenezea dharau.
Okay.
Sawa? Yeye atakavyokupigia, utakavyompokea, ndivyo ambavyo yeye anavyokutengeneza pia. Unajua mtu akiongea na wewe, mwingine anaenda kutengenezea mashabiki wengine wasiokujua.
Okay.
Bwana, huyu mshikaji mimi nishaongea naye, mtu fair sana. Fair. Na yeye anajaribu kuanza kufuatilia, anaanza kufuatilia.
Simu zinaita sana tajiri. Pokea maokoto hayo.
Amna, nitawapigia, sawa?
Okay.
Anaanza kukufuatilia. Ile ni njia nyingine unajua. Anaanza kufuatilia, anakufuatilia, anakufuatilia, anapenda. Sometimes da brother, nilikuwa sipendi kazi zako lakini kuna ndugu yangu kaniambia nikaamua nikufuate. Na kuona unafanya kazi vizuri sana. Hongera sana. Ngoja nikutumia vocha hata 2000. Hey, ile 2000 mtu ambaye anakutumia vocha inatoka ndani ya moyo wake. Unajua ni baraka ile.
Okay.
Sijui unanielewa eh? Ile ni baraka eh.
Naelewa. Hapo sasa nimeshaelewa. Kwa sasa hivi bwana, mkipiga simu nitakuwa napokea ndugu zangu, siwezi hata kupokea.
Nakupigia kaka, subiri kidogo kama dakika 5.
Yaani kwa sasa hivi mpige sana simu, namba yangu nimeweka pale kwenye akaunti yangu ya Instagram, mkiingia mtakutana nayo.
Kwa hiyo unakuwa unapata dili, unapata kuongeza mashabiki, unapata kuongeza marafiki, ndugu, unajua eh? Kwa hiyo si kitu kibaya kupokea simu.
Hapo nimeelewa. Sawa. Tuendelee na Snake Boy. Baada ya Snake Boy kuisha, even though bado haijaisha, kuna baadhi ya account naona za YouTube na nyinyi pia mnafanya kazi zenu. Kufanya kazi na Clam kumekutengenezea nafasi ipi kwanza? Tuanzie hapo.
Kwanza imenitengenezea fan base wengi.
Okay.
Imenitengenezea mashabiki wengi, imenitengenezea udugu na ujamaa zaidi. Leo mimi napenda sana uhuru wa moyo. Uhuru wa moyo kuwa na kila mtu, yani mkiwa mnaishi kwa upendo, furaha. Clam Gang ni watu ambao tuna furaha sana, tuna upendo sana.
Unafikia mna pale.
Pale unafiki hamna. Kama yani binadamu unafiki anao.
Okay.
Kama ukiona mtu anakuja kwa unafiki wake, huyo akae siku mbili anaondoka.
Okay.
Yaani huyo akai pale. Haki ya Mungu. Ukiona mtu kaondoka basi huyo mnafiki. Na kama kaondoka hayupo pale lakini anawasiliana na watu wa pale, basi kaondoka kwa wema.
Okay.
Lakini ukiona haongei na mtu yoyote pale, yeye anakuja anasema vibaya, basi huyo mnafiki.
Okay.
Lakini tunaishi vizuri tu kwa amani, tunapendana, tunasapotiana, tunasaidiana. Sometimes mtu una shida nakusaidia, tunasaidiana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo imenitengenezea pia urahisi wa kufanya kazi.
Okay.
Kazi zetu zinakuwa zinaenda kiurahisi zaidi, kwa sababu leo hii nikimwambia Kim, dada, hata nikiwa wapi, na sini zangu 5, njoo pige.
Njoo.
Yani tofauti na mtu mwingine akimpigia simu.
Okay.
Kwa hiyo, kaka, Bolti. Una request, anafika, una shoot, ana shoot, anamaliza, anaondoka.
Okay.
Simple tu. Na kama leo siji, anakwambia kabisa leo siji, nitakuja kesho.
Okay. Okay.
Poa, unapanga hivyo. Lakini mtu mwingine lazima aende kwenye ratiba yako. Bwana, mimi mwezi huu mzima siwezi kufanya kazi nje. Kwa hiyo calm down. Lakini Kipara leo hata akiwa ana ratiba ya aina gani, Kipara kesho nataka nishuti, afu kuna sini lazima wewe ushuti, njoo ni support. Anakuja haraka anashuti, afu anaendelea na ratiba nyingine.
Okay.
Kwa hiyo iko hivyo.
Mnaishi kiujamaa wanasema.
Tunaishi kiujamaa sana, yani tunapendana sana.
Sawa sawa. Pengine kuna watu labda walishatamani kufanya kazi na wewe wakakutafuta kwa ajili ya kufanya kazi na wewe.
Ya wapo. Kongo, Kenya, wapo washanitafuta.
Okay.
Tupo katika maongezi sasa hivi.
Kama nayo tunakutegemea kukuona nje ya Tanzania.
Yani na hiyo ndo pia lengo langu, kufanya kazi za nje ya mipaka yetu hii.
Okay.
Unajua si wa Kongo, Burundi, Kenya, yani East Africa nzima hii wanatupenda sana. Yani wanatupenda sana, yani kazi zetu wanatusupport sana sana sana.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi na wao tunapata simu zao. Na ndio maana hatuwezi mimi binafsi siwezi kuwavimbia wa Kongo wa wapi wa wapi, siwezi kuwavimbia kwa sababu ni watu ambao wana support kazi zangu na wanahitaji kufanya kazi na mimi.
Hapo nimeelewa. Sawa. Tuzungumzie mafanikio. Ni mafanikio gani ambayo Mbwela sasa hivi anayo tangu aingie, kumradhi, tangu aingie kwenye gengi ya Clam?
Mafanikio, nikisema kwanza, mwanzo nilisema kutengeneza familia bora isiyokuwa na mgogoro, sawa, yani ujamaa, lakini pia ile kutembea kwa miguu, sawa, kutembea kwa miguu umbali mrefu.
Sasa hivi unatembea na gari.
Sasa hivi tunatembea na gari.
Wanasema unatembea na wowowo.
Japokuwa sasa hivi kidogo imekuwa tofauti kwamba unajua kuna maisha fulani unayamisi. Ufike sehemu ule miguu ya kuku, ule utumbo kidogo.
Sasa hivi hamna hayo.
Sasa hivi hivyo vitu hakuna. Kwa sababu ukikaa hizo sehemu sio kama unakufa, lakini kuna baadhi ya watu wanatafsiri tofauti.
Star unashika. Okay. Okay.
Yaani watu ambao wenye upeo mdogo, kumbe mimi kuna siku kuna mtu aliniona feri kwa navuka pantoni. Afu nimevaa tu kawaida. Kuna dada mmoja akadai, hey, yule pale mwigizaji, kumbe watu wenyewe wa kawaida tu Kumbe kawaida
Na tufanye sisi wengine tu tunatembea na manikabu.
Yani wa kawaida. Da, ile kitu ilini peni kidogo. Ni kipindi kabla Snake Boy.
Okay. Kile kipindi cha mwanzoni mwanzoni kile unatembea.
Yani kipindi cha mwanzoni, yani niko kwenye nani, nipo kwenye Big Boss.
Okay.
Big Boss.
Ndio inaanza.
Ananiambia kumbe wa kawaida tu.
Ime trending.
Kumbe ile kawaida tu. Yani da, kumbe okay. Sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mazingira tunatakiwa sisi tunajificha sana ili mradi tusionekane sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadharau. Na dharau sio nzuri, kwa sababu kumdharau mtu ambaye sio mjua au na yeye kukudharau na kwa sio kitu kizuri.
Ishawahi kutokea umepanda daladala?
Yeah.
Kipindi kile cha Big Boss. Ikawaje?
Sana shapanda daladala watu wanakaa wanakata shingo sana, wanakuangalia, wanakuchukulia. Yani mazingira yale, yani sasa sio kama inakera watu kukuangalia. Kuna ile sura ya aibu na watu kukutafsiri wanavyokutafsiri. Kwa hiyo kuna wakati sisi wasanii pia tutakiwi kukaa sana na raia karibu. Yaani simaanishi tusipige nao story. Unapiga nao story, lakini kuna vitu vingine watakiwa wajue.
Okay. Sawa. Mimi natamani kufahamu wale watu ambao uliwahi kufanyaga nao kazi zamani, namaanisha kwa kaka yako Malimedia Madebe alishawahi kutafuta labda baada ya kwanza kuona umerudi kwenye nafasi fulani kwa ajili ya kufanya nawe kazi?
Yeah. Yule jamaa yeye anitafute eti kwa sababu niko kwenye nafasi fulani.
Okay.
Naamini hicho. Anitafuti kwa sababu niko kwenye nafasi fulani eti kaenda nini, hamna. Lakini mara nyingi ananitafutaga, na akinitafuta mimi na yeye nilishasemaga mimi na yeye ni watani. Tunazinguana tu. Uko wapi wewe fala? Wewe ni basi. Yaani hivyo, kwa sababu leo nina kama siku ya tatu hivi kanipigia simu. Tena kwa namba nyingine mpya.
Kila siku anabadilisha namba.
Mimi namba yangu mpya yeye hana. Na mimi namba yake mpya nilikuwa sina.
Okay.
Kaitafuta naona sijui kapewa na Butua. Kanipigia simu, vipi Vipi ndugu? Fresh, uko wapi? Nikamwambia bado hujarudi tu. Naona unakomaa ndugu yangu, komaa. Fresh.
Okay.
Naona mkikaa kwenye media mnanisema sana. Sijui unajua anaongea hivyo. Nikamwambia ndio hivyo na wewe kaniseme sana. Mimi siendi kukusema kwenye media, mimi naenda kukusema nyumbani kwako, kwa baba yako, naenda kukaa kwa baba yako afu nakupigia na picha. Nakwambia unaona nimekuja kukusema hapa. Naambia na mimi naenda zangu na Ngwanda huko, naenda kukusema kwa baba yako.
Kwa mnalipiziana.
Kwa hiyo ni hivyo ni hivyo.
Huyu anaenda huku, huyu anaenda huku.
Kuna watu ambao nimefanya nao kazi alafu tuko tofauti, hata simu hatupigiani.
Okay.
Mimi nimeblock namba zake na wao wameblock namba zangu na hanitafuti hivyo.
Na wao
Ila
ikitokea wanatamani kufanya kazi na wewe, uko tayari?
hey, mimi kwanza huwaga sikagi sana na kinyongo.
Okay.
Niko fresh, eka pesa pale tunafanya kazi.
Mkataba wake.
Yaani sasa hivi ile udugu ushikaji tunaacha. Eka hela tufanye kazi.
Okay.
Ndio kitu ambacho kinachotokea.
Sawa sawa. Sio kufanya kazi hivi hivi kwa maneno.
Sio kwa maneno kama vile zamani kwamba unampa mtu nafasi unafanya kazi zake hata 5 6 aenda kuuza huko media. Unajua kama media, kama mfano kama Azam. Azam kuna movie nyingi sana nimecheza mimi.
Okay.
Na zile movie ukiweka mlolongo movie 50 zilizokuwepo Azam, mimi sijapata hata shilingi 10.
Sawa. Kwa kumalizia, neno moja kwa mashabiki zako, unawaambia nini?
Na wapenda sana na waheshimu sana kama wao wanavyotupenda, wanavyotuheshimu, na wategemee kazi nyingi sana zinazokuja kwa sababu tuna timu ya kutosha.
Okay.
Sawa, Snake Boy.
Kupitia ile akaunti yetu ya YouTube au kupitia akaunti ya Snake Boy.
Kote kote akaunti ya Snake Boy ya Vevo Gang na pia akaunti yangu ya Mbwela Media, lakini pia kuna akaunti nyingi nyingi tofauti tofauti, kwa sababu Kapela ana akaunti yake, Tano ana akaunti yake, Kipara, Kimu.
Kipara na akaunti yake tano. Na hii haijaletea shida, maana kuna baadhi ya sehemu huwezi kufungua akaunti ya YouTube.
Haijatuletea shida. Anachokifanya yeye Clam kwamba unajua anaweza akakulipa hela 300,000, lakini kuna watu ambao wewe unafanya nao kazi wanatakiwa wapate nao riski. Hawezi kuwachukua kundi zima akawa anawalipa.
Okay.
Sio kweli. Kwa hiyo alichokifanya kwamba jamani, wewe tayari ushajiweza, jaribu kuchukua na watu wengine ili waweze kupata riski kupitia wewe, na wewe chukua watu wengine kupata riski kupitia wao.
Okay.
Yeye yupo katika watu tupate riski, tutoke katika, unajua taifa linahitaji wafanyakazi ili mradi income ziingie, sawa.
Maskini.
Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kama tunaajiriana, kama vile tunapeana tu
Yaani anakuajiri alafu uajiri wengine.
kutoa makundi mabaya mitaani, sawa? Kwa sababu leo hii nisipokuwa, ningekuwa siigizi au ningekuwa nimeikosa hii nafasi hapa leo, huenda ningekuwa mkabaji, ningekuwa jambazi. Oya, kuna kipindi nilikuwa tunarudi tena kwenye story sasa.
Tuanze tu kwenye story.
Kuna kipindi
Okay.
kuna kipindi zamani kidogo nilikuwa tunafanya mazoezi ya sarakasi, karate nini, unajua ile piga ngumi, mwili kidogo uko vizuri. Kuna shemeji yangu mmoja alikuwa na washikaji au washikaji alikuwa hajui kama ni majambazi. Wakawa wana michongo hiyo ya kijambazi jambazi nini. Sasa wakawa wanamwambia, yule shemeji yako ana mwili mzuri, yule kama unamchukua kwenye kazi zetu yule, oya, wakawa wananishawishi kwenda kufanya mambo yetu hayo, unajua Sasa mwamu akaja akanambia, wewe usije ukashirikiana na wale watu, bora fanya mambo yako tu ambayo wewe unayataka, kwa sababu ndo nilikuwa naigiza igiza kidogo hivyo, igiza mpaka uchoke, lakini usije ukaingia na wale jamaa. Walikuwa washikaji wawili. Mungu awarehemu na sijui huko ambako walikoenda, lakini walikufa. Walikufa. Kuna sehemu walienda wakafanya matukio wamefariki mpaka leo. Hata shemeji yangu Mungu amrehemu kwa sababu amenitoa pia katika janga.
Yeye pia yeye amefariki, ila yeye amefariki tu kwa issue nyingine.
Hao walifariki walienda kuiba au ilikuwaje?
Au washikaji wawili wameenda kuiba. Na wao walikuwa wanamshawishi pia shemeji yangu aingie. Ndio maana shemeji akanambia achana nao kwa sababu nawajua hao. Na wao walivyokuwa nawaona wale jamaa wananifuata mimi nini nini, wanamwambia bwana shemeji yako kama wewe mwenyewe umekataa basi shemeji yako. Shemeji yako anaweza, mume wa dada yangu. Ndio hivyo akanikataza. Bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka katika lile janga na sikuwahi kuingia wala sikuwahi kufikiria pia. Lakini kwa jinsi walivyokuwa wananishawishi, oya, nilikuwa
Tusinge kukuta huku basi ungekuwa huko huko. Au ungekuwa tayari tushakuzika sasa hivi.
ningekuwa kule nishakufa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa talent ambayo na watu sasa hivi wananitazama ya hivyo.
Maana yote yanawezekana. Sawa. Mimi niseme tu mtazamaji, tulikuwa tunamalizia na umemsikia MBWELA, tumezungumzia naye vitu vingi sana. Amezungumzia swala la usaliti alishawahi kulipitia kwenye maisha yake, sio tu kwenye Snake Boy kama vile ambavyo tumeona, lakini pia kwenye maisha halisia kabisa ameshawahi kupitia, na pia ups and down nyingi sana ameshawahi kuzipitia. Nadhani upata nafasi ya kutembelea baadhi ya interview ambazo tuliwahi kuzifanya hapa kwenye hii account ya YouTube ya Mbengo TV. Mimi niseme tu nilikuwa na MBWELA, mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.